Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Bmamba TV? Mimi ni Vincent na leo kwenye skrini yako nimekusogezea rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afren hapa kambini Nyarugusu. Mzee, habari yako?
Nzuri.
Unaishije?
Tunamshukuru Mungu tupo.
Uko sawa?
Salama sana.
Mambo yanaenda?
Yanaenda vizuri kama kawa.
Mzee umenawili mzee wangu.
Kama kawaida.
Pendeza.
Asante.
Ushakuwa mnene mnene siku hizi.
Amna, bado nagonda sana bana.
Bado unagonda?
Mawazo ya kimaisha bana.
Kwa nini?
Mambo mengi sana.
Kumbe mpaka rais ana mawazo. Kwa nini sasa mawazo ya nini?
Sina maeskoti.
Wapo.
Naweza kuindwa.
Utafutiwe au?
Yeah.
Muda wote unaweza ukawindwa nini?
Labda Mamba TV labda itaniletea maeskoti itapendeza.
Wewe usijali. Hiyo imeisha.
Asante.
Viongozi watalifanyia kazi.
Nashukuru sana kwa hilo.
Ndio. Na kama tunavyojua ni kwamba ligi iliyoisha ya King Villa TV Cup imeisha kidogo kwa misukosuko, na sasa hivi ligi nyingine imeanza ya watoto wadogo Cup. Ni kitu gani umekiboresha kwa ajili ya kuepukana na misukosuko ya ligi iliyoisha na mpaka kuanzisha nyingine?
Ni kweli ndugu mtangazaji, ni kwamba ligi ya King Villa TV iliisha kwa vitimbi sana, kwa changamoto, kwa matatizo makubwa na kuchukua muda mrefu sana.
Nakubali.
Lakini kwa watoto wadogo tumejaribu kukaa na stahafu ya chama cha mpira kambini Nyarugusu, tukaweka mambo sawa. Kwa ligi ya watoto wadogo Cup itaenda kama tulivyoiandaa. Itakuwa ya mwezi mmoja kama na siku ngapi hivi, tariki 27 ni lazima fainali zichezwe katika vile viwanja vya L ya tatu kwa maarufu wa Bajuma.
Okay. Na vipi, kwanza kabisa nikurudishe nyuma, hivi timu gani uliwahi kuichezea kipindi unacheza mpira hapa kambini?
Kambini nimecheza kwa muda mfupi sana.
Ndio.
Timu ya GHIN Bilombe.
Mtu wa Bilombe.
Ya, nilikuwa napiga namba 8, namba 10. Lakini nikawa kocha wa timu hiyo hiyo ya GHIN Bilombe muda wa miaka miwili na nusu hivi takriban. Ya.
Uliwahi kuibebea kombe?
Makombe kama yote hivi.
Uhakika?
Ndio.
Nakubali. I said, tunajua mengi kuhusiana na mpira wa hapa kambini, maana mpaka sasa hivi tupo na rais mwenyewe ndio huyu kama unavyomuona. Na kama tunavyojua kabisa kwenye ligi za hapa nyumbani waga mizozo inaanzia pale mitoano inapoanzia. Hichi kitu vipi?
Nafikiria tumejipanga kama shirikisho la mpira hapa kambini.
Ndio.
Na maana kwamba mfano game ya jana uwanja wa zone ya 9 Muungano 7 na Onze Rapid. Tunasubiria ripoti za mareferees na makamisa wa mchezo. Na ikiwa vurugu zimeanza na nani, nafikiria sheria itafuata mkondo. Kwa hiyo kwa kipindi hichi upanga utapita kama kawaida.
Uhakika.
Yeah.
Na kama unavyojua wewe, hizi vurugu vurugu na purukushani waga zinaanzia kwa mashabiki au kwa marefari au vipi?
Ni kweli, unajua wadau wetu hapa kambini hawajafunzwa masuala ya soka. Huwa wanaleta vurugu zisizokuwa na maana. Marefari ni wataalamu, ni watu wamesomea soka. Inawezekana ni binadamu anaweza kukosea. Lakini si kwamba refa akikosea wewe mshabiki au mdau ndio uanze vurugu. Hapana. Sheria za soka, acha akosee uwanjani, lakini kuna watu watakao muadhibu refari. Kuna kitengo cha kuadhibu marefari. Kwa hiyo tuombe tu wadau kwamba tusimpige refari, tusilete vurugu ya aina yoyote uwanjani. Acha game iishe, ikiwa kuna la kulalamika basi lalamika kupitia maandishi.
Nakubali. Na vipi kuhusiana na ugawaji wa tunzo hasa zaidi kwenye swala la mshindi wa kwanza na kushuka, hili likoje?
Nafikiria tumejipanga kwa kipindi hichi, hakuna kufanya sherehe kwenye ukumbi wa vijana tena.
Kwa nini?
Na maana siku ya fainali tutakuwa tunatoa mara moja zawadi hizo kwenye uwanja siku hiyo hiyo ya fainali. Na maana tutaomba ulinzi tosha kutoka polisi. Uwanja unabaki wazi kabisa kama kawaida. Wadau wanakaa pembeni kama wanavyotazama mpira. Kwa sababu kwenye ligi hii kutakuwa na medali zitakazovaliwa na wachezaji hao watakaocheza fainali. Kwa hiyo imebadilika mfumo wa kupana zawadi ukumbini. Zawadi zitatolewa sasa kwenye uwanja siku ile ile ya fainali. Ndio.
Na vipi kuhusiana na mshindi wa kwanza na kitita cha shilingi ngapi labda?
Mshindi wa kwanza watoto wadogo ana shilingi 800,000, mshindi wa pili 500,000, mshindi wa tatu 300,000.
Mshindi wa tatu ana 300,000. Na vipi kuhusiana na mchezaji bora?
Mchezaji bora ana 30,000, Mfungaji bora 30,000, kocha bora 30,000, beki na kipa wote ni 20,000 20,000, timu ya nizamu 15,000, mchezaji chipukizi ana 10,000.
Okay. Na vipi kuhusiana na hapo, labda sijasikia kuhusiana na mchezaji bora wa machi nini, hiyo imekaje?
Nafikiria Mamba TV walifika ofisini jana wakatuambia masuala hayo, tukawapongeza sana. Na maana ni jambo halijawahi kutokea hapa kambi ya Nyarugusu, na hivi sasa litatokea, ina maana tunalianza. Kuna baadhi za mechi tutakuwa tunatoa home of the match, mchezaji bora wa mchezo husika, na basi zawadi zitakuwa zinatolewa siku hiyo uwanjani. Linapendeza sana, acha tuwashukuru Mamba TV.
Okay, asante sana, asante sana. E bana, nilikuwa naye rais wa shirikisho na mpaka muda huu, na labda angeongea la mwisho kuhusiana na mashabiki, la mwisho kuhusiana na marefari na mambo kama hayo, na kuhusiana la mwisho kabisa la kufunga kipindi chetu, anaongea la mwisho kuhusiana na Bimamba TV.
Ni kweli, acha tushukuru ndugu mtangazaji wa Bimamba TV kwa mahojiano haya. Mungu awabariki sana. Na ni kweli, acha tuwaambie wadau wa soka kambi ya Nyarugusu na nje ya kambi kwamba mpira sio malumbano, mpira si vurugu, mpira ni urafiki, ni fair play. Natakiwa tujaribu kuheshimu taratibu, sheria na kanuni za soka ili twende vizuri. Ikiwa refari amekosea uwanjani, tujaribu kumwacha amalize mchezo, na ikiwa kuna la kulalamika, basi tulalamike. Tuombe wadau na mashabiki wote tusiwaguse hao watu, tusiwapige, na sheria zipo. Timu itakayoleta vurugu ya aina yoyote uwanjani basi itaondolewa kwenye mashindano na faini itatozwa kabisa, faini ya shilingi za kutosha. Kwa hiyo la pili, tuombe marefaries na wenyewe wajaribu kujisimamia na kuheshimu zile sheria 17 za mchezo ili watende haki na kweli, ili ligi hii isiwe na misukosuko na msongamano wa aina yoyote. Hata baraza la nidhamu pia na sisi kamati kuu pamoja na bodi kuu ya michezo tujaribu kabisa kushika sheria hizi za kisoka, twende tufanye jambo linaloonekana kwamba soka la kambi limepata heshima ya kutosha. Niwahakikishie kwamba kama rais wa shirikisho Abe Mayele Kinwa nitajisimamia kwa kipindi hichi na hakuna kitakachoharibika. Kwa hiyo tushirikiane kuboresha soka la kambi, ni jukumu letu sote, sio jukumu la mtu mmoja, ni letu sote. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, tushirikiane ili tusukume gurudumu la watoto wetu wajaribu kuinua vipaji vyao. Asanteni sana.
Okay. E bana, nilikuwa naye rais wa shirikisho na mpaka hapa sina la ziada. E bana, niwasihi tu msisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya mengi zaidi mazuri yanayokuja. Na Toto Janja, Toto Janja bila kumsahau pembeni yake akiwa Expert. Big up sana wanangu.